Hata kama una roho. Hawa wazee wako na miaka 78, 80, 91. Wewe unaichangia kwa kumdhulumu huyu mzee, hiyo landi yake iibiwe, wewe siku moja utaretire. Usisahau hao wenyewe walishindwa kuwalipa hawa wazee, ndiposa kabidi wawapatie hayo mashamba 23 ambayo wameuza 10, lakini moja inagrabiwa hapa. Tafadhali shamba irudishwe kwa wazee, na hiyo railway pia warudishiwe. Hicho ni kiwanja chao. Asanteni. Tutasimama na nyinyi wazee na tuhakikisha kwamba mmepata shamba zenyu. Lile lingine, ili jambo la ubomoaji, nataka kuanzisha upya. Riparian ilikuwa ni kwa kisheria ni mita 15 kushoto, mita 15 kulia, ama kutoka kwa mto. Lakini sasa unataka kuongeza uende ukabomoe mita nyingine 15 pande hii, mita nyingine 15 pande hii, iwe mita 30 kila upande. Ni sheria gani ambayo mnatunga? Mna publish vitu kwa magazeti sababu printing press, government printing press ni yenu. Haiwezekani. Kule kwa ground mtakutana na wananchi. Kule kwa sisi hatutakubali mje mbomolee watu wetu hapa Nairobi. Hapa Nairobi hatubomolewi. Wewe tafadhali, kama una mambo yako kubomolea watu, nenda kabomolee kwingineko. Hapa Nairobi River hatutakubali. Na wananchi wale wako pale wameishi pale miaka zaidi ya 37, 42 hapa wanapoishi. Juzi mkoja mwabomolea mkaambia mkaahidi kwamba mtawapatia pesa za kwenda kuishi mahali pengine, mkawadanganya. Tafadhali ili jambo tuliangalia kimakini, because wananchi hawako tayari kutoka. Mtakuja mtatupata pale kwenye ground. Sisi hatuwafichi na sisi hatuogopi. Round hii hatakubali mtu amwabomolee watu wetu. Hiyo wizi wa mashamba umezidi sana, tamaa ya mashamba. Kwani ni mashamba ambaye kangapi unataka? Ni mashamba ngapi mnataka? Hao wananchi wa Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben, Kware, hiyo line yote. Kibra, huko kote mtaka kuwabomola kwa nini? Ati 15 meters zinatosha kufanya riparian na kupanda miti. Kwa area yangu mimi Embakasi South imepandwa vizuri na wale machief na wale ma ACC wako kule. Kwa hivyo wacheni kuja kuingilia kudhulumu wananchi tafadhali. That is totally unnecessary. Kuna mahala pengine pa kupanda.